Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, mwana wake wa pekee, ili kila
Sema na roho yao, sema na roho zao, sema na masomo yao, fungua milango utukufu wako Bwana, uwapiganie Jehova. Asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Oh, nasema asante. Paza sauti yako mwambie Bwana asante.
Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi, Bwana Yesu asifiwe. Tena kelele, Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi, mgeukie jirani yako. Mwanafunzi, mgeukie jirani yako, mwambie wewe ni wa thamani. Mwambie tena, wewe ni wa thamani. Kama kuna mtu alisema haufai, sasa leo Mungu anasema wewe ni wa thamani. Mwambie wewe ni wa thamani. Sikiliza, rudia tena maneno haya, mwambie hivi: hata kama walisema hautafaulu, wamesema wao, sio Mungu. Mungu anasema hivi, tutashinda na zaidi ya kushinda. Haya, mwambie utashinda na zaidi ya kushinda. Rudia tena kwa nguvu, mwambie utashinda na zaidi ya kushinda. Mwambie hivi, imeandikwa, hautakuwa mkia, utakuwa kichwa. Mwambie tena, wewe ni kichwa. Mwambie tena, wewe ni kichwa. Kwenye elimu wewe ni kichwa. Kwenye familia wewe ni kichwa. Kwenye taifa hili wewe ni kichwa. Ongeza makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wangu una furaha sana kuwaona ninyi. Lakini kabla sijajitambulisha, mimi naomba brother pale, wewe njoo. Mimi nadhani unaweza kujitambulisha wewe. Kwa nguvu kabisa, simama. Kwa nguvu naomba utamke majina yako mawili matatu, tamka majina yako matatu, alafu utuambie vile unavyotufahamu. Karibu. Kwa nguvu.
Amina. Majina yangu naitwa Michael Edward Pasco.
Naam. Unawafahamu hao wageni walioingia leo? Au unawakumbuka?
Aisee, siwafahamu.
Wale unaotukumbuka? Naam, sawa Michael. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama macho yangu yatakuwa sio mabaya, basi mimi Michael nakukumbuka. Milka.
Be.
Ni sawa?
Nakusahau.
Ila mimi namkumbuka ni sawa.
Alikuwaga ndio alikuwaga form 2.
Filipo unamkumbuka? Jamani, Bwana Yesu asifiwe wanafunzi. Sisi ni ndugu zenu, ni rafiki zenu, ni wale ambao tuliwatembelea mwaka juzi. Lakini mwaka juzi tulikaa tena darasa hili hapa nyuma. Wale ambao wanakumbuka tuliwatembelea afu tukaomba pamoja na nyinyi tukafundishana neno. Hebu nyosha mkono juu kama umeanza kupita picha. Nafikiri hawa sasa walikuwa form 2.
Kwa form 4 ndo alikuwaga form 2.
Ya, ilikuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bila kuendelea sana, nimemwona mama pale. Nadhani ni heshima mbele za Mungu pia yeye atukaribishe kwa sababu tumeingia kabla yake yeye. Mama, sisi japo mwaka juzi tulipata nafasi hapa tukafanya huduma na wanafunzi, lakini leo baada ya kufika hapa tukaona kama vile uongozi tumetafuta tukuwaona, tukaonana baadhi ya uongozi wa wanafunzi wakatuambia tupate nafasi ya kuongea nao mawili matatu na kufanya nao huduma. Lakini kwa sababu tumekuona mama, unaweza ukatusalimia na ukatupa baraka zaidi ya kuendelea na jambo hili la muda mfupi. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa jina langu mimi naitwa Christina Mazengo Mtalima.
Amen.
Nimeokoka na mpenda Yesu. Bali kanisa la GPCC Chibelela.
Amen.
Mimi kwa hapa ni mpishi.
Amen.
Ndio nikaona vema tuchangie wote pamoja na wanangu tuwe kwenye injili ya Bwana.
Amen.
Sisi hatuna muda mrefu hapa wa kukaa na nyinyi, lakini kwa muda ule mchache ambao Mungu ametupatia, tumependa tushiriki na nyinyi kidogo sana neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wana Biblia wanafunzi? Ili mtusomee baadhi ya vitabu. Hamna Biblia. Kwa hiyo tukija tulete nyingi nyingi, si ndio? Mnatuahidi kwamba tukija nazo mtakuwa mnazisoma? Haya, sawa. Lakini nafikiri kuna baadhi, hata kama huna Biblia, lakini kuna baadhi ya mistari ya Biblia unaifahamu, si ndio? Unajua mstari unaosema usimwache elimu ende zake unapatikana kitabu gani? Ngapi?
4 13.
Nne ngapi? Jamani, ndivyo ilivyo wanainjili. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapigieni makofi watoto. Mimi nitaongea tu mambo machache kupitia huo mstari. Ningeomba pia mmoja usome kwa haraka haraka. Ni Mithali, twende haraka, twende haraka, twende haraka, muda wetu ni mchache.
4:13.
4:13 soma. Soma kwanza 4:1 alafu tutasoma 4:13.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Amina.
Mithali sura ya 4 mstari 13 nasema, mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Mshike, maana yeye ni uzima wako.
Soma na mstari wa kwanza hiyo sura ya 4.
Sura ya kwanza inasema, wanangu, yasikilizeni mausia ya baba yenu, tegeni masikio mpate kujua ufahamu, 2. Kwa kuwa nawapa mafundisho mazuri, msiache sheria yangu.
Amen. Inatosha.
Amen.
Tunakushukuru Mungu tena kwa muda huu na nafasi hii. Asante kwa kuwa ni mwaminifu. Neno hili mfalme wa amani ni neno lako. Achilia neema na Roho Mtakatifu katika kufundisha kwa utukufu wa jina lako. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mnaweza kukaa kidogo. Tunaweza kutulia sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwanza kabisa niseme nyinyi ni watu wa thamani sana mbele za Mungu. Na msijidharau. Sawa? Msijidharau. Na kama kuna mtu anakuambia wewe haufai, mwambie wewe ndio haufai kwa sababu hujui Mungu alikonitoa. Na hujui Mungu ana kusudi gani mpaka akanileta duniani. Kwa kuna wengine walizaliwa wamekufa, si ndio jamani? Kuna wengine walizaliwa kila siku wanaishi siku 3, wengine siku moja tu, wengine aliishi masaa mawili baada ya kuzaliwa na alikufa, hayuko tena. Lakini wewe mpaka leo uko hapo, uko form 2, uko form 3, uko form 4, unaenda 5. Mungu ana mpango na wewe. Sawa bwana mkubwa amepiga fire mpaka nimemuogopa pale na yuko serious. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hivyo ndivyo inavyotakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mkamate sana elimu, usimwache aende zake. Lakini kabla ya kumkamata elimu anasema mwanangu, sikiliza mausia yangu. Sawa jamani? Huku mashuleni nilisema mwaka juzi, nakumbuka baadhi ya maneno anasema kwamba huku mashuleni kuna mambo mengi. Huwa hatupati tu muda, tunashindwa tu namna gani ya kufika, lakini tungekuwa tunatamani kufika kila wakati ili tuombe na nyinyi, tufanye na nyinyi huduma, si ndio? Huku mashuleni kunakuwa na mambo mengi sana. Shuleni ndio huwaga watu wanaibiana akili. Shuleni ndio mtu anatoka nyumbani vizuri, anafika huko anakutana na nguvu za ajabu, kwa sababu mnakutana watu tofauti tofauti. Kila mmoja ametoka kwao, ana namna alivyolelewa, kila mmoja alitoka kwao kwa namna alivyofundishwa, kila mmoja alitoka kwao anajua ni siri gani amebeba ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama huna Mungu ni ngumu.
Ni kweli utakuwa unatamani kuikamata elimu, kuishika elimu ili isiende zake, lakini kuna nguvu inakuzuia. Kuna wakati kati yenu hapa mtakuwa mnathibitisha hiki nilichokisema kwamba kuna wakati hata mkiingia kwenye mitihani au kwenye kusoma mnaona macho hayaoni au unasikia usingizi wa ajabu. Hebu nyosha mkono kama umekutana kitu hicho. Usiogope, na ndio tumekuja hivi, tumekuja kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope. Sawa jamani? Unaingia kwenye mtihani, macho unaona kama vile kuna vitu vinachoma choma. Una macho yanakuwa mazito, sio kawaida. Kuna watu huwa wanachukua akili, wanaondoa akili. Kuna watu wanaondoa ile hamu ya kutamani kusoma. Kuna watu wanaondoa ile kiu ya kutamani. Unakuwa una kiu kabla ya mtihani kwamba natamani nifaulu, lakini unapokutana mtihani uko kwenye dawati, macho yako yanashikwa na ukungu, hauoni. Yaani yale maneno unaona kabisa kama yamevurugika. Mwalimu akiingia darasani akimulika, wewe huoni tena, macho yanaanza kulia na kutoa machozi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie hivi, tumekuja leo, Bwana ametutuma ya kwamba tuje kwenye shule hii tufanye maombi na nyinyi, na yote yanawezekana, na hizo roho zitaondoka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafunzi, mnaamini hivyo? Si mnamwamini Yesu kwamba ana nguvu? Sikiliza, tutalishika hili neno ya kwamba tuache elimu, tutasoma. Kama kuna vitu vinatuzuia kwa jina la Yesu vitaondoka, kwa sababu imeandikwa watapigana na sisi lakini hawatatuweza, kwa maana Bwana yuko pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka hivi, kwa sababu wale ambao tulikuja mwaka juzi wakatusahau, kile tunachokifanya leo nataka uwe ushuhuda wa mwaka mwingine utakaokuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mlikuwa hapa mkifanya mitihani haieleweki, mnafeli kila wakati, lakini Bwana ameona hilo na ndio maana akatuleta hapa. Kila ambacho kinaenda kufanyika, Mungu anaenda kukutoa mahala ambapo ulikuwa unaishia. Unaona tena kuvuka hapo huwezi, anaenda kukuvusha mahala pengine, na ukivuka usimsahau Bwana, si ndio? Anasema mwanangu, usisahau mausia yangu. Ukivuka usimsahau Bwana. Lakini tatizo lingine linalofanya wakati mwingine tunaanguka na mapepo shuleni, wakati mwingine tunaona giza tukiwa shuleni, tunapotaka kusoma, tunataka kufanya mitihani. Wakati mwingine linalotufanya tuone hivyo ni kwa sababu hatuna mausia, hatujayashika mausia ya Bwana. Unaingia darasani unaanza kusoma, haujamshukuru Mungu, haujamuomba Mungu, haujamtanguliza Roho Mtakatifu kwenye mtihani. Matokeo yake unaingia mwenyewe. Hasa ukiingia mwenyewe, maadui wanapata kibali. Wakipata kibali, kila kitu kinaondoka. Mlianza wengi hapa mashuleni, lakini wengine wenzenu wamekimbia shule. Jamani, si sawa? Kuna wengine wameacha shule, hawapo. Haujiulizi tu kwa nini? Shetani ameondoa kile kibali, ameondoa ile elimu ndani yao, kile kibali cha elimu ameondoa. Wako mtaani kwa wanasumbana wazazi wao, wazazi wao wanapiga, wamechoka, wameamua kuwaacha. Sio wao, kuna roho nyuma yao inayowafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni kweli kabisa, msimwache elimu, lakini kwanza mausia ya baba yenu, mausia ya Mungu yanasemaje? Lazima kwanza uanze na kuomba, si ndio? Nyewe mnaishi mabwenini huku, mwe mnakuwa na vipindi vya ibada. Mnakuwa na vipindi vya ibada. Sasa mnapokuwa na vipindi vya ibada, kati ya kitu cha kukemea na kuomba kiondoke ni ile roho ya kukosa hamu ya kusoma. Sawa? Ile bidii ikiondoka, basi unaona elimu haifai. Na watu ambao Mungu amewakusudia kuwa watu wakubwa. Karibu ingieni jamani. Na watu ambao Mungu amekusudia wawe watu wakubwa, Chibelela hii, Dodoma hii na Tanzania hii na dunia hii, hao ndio wanakuwa na hizo vita. Wakiingia darasani wakianza kusoma hawaoni kwenye mtihani. Shuleni wanaona kiu ya kusoma haipo. Kwa nini? Kwa sababu shetani anajua hatima zenu ni kubwa. Kwa hiyo akiwaruhusu msome tu, anajua mtatoboa, mtafika mbali. Kwa hiyo anawazuia. Lakini kwa jina la Yesu leo hizo roho tunang'oa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana awape mwanzo mpya, mwanze kusoma kwa bidii. Wale ambao walikuwa wanapata maksi za chini, muinuke kwa jina la Yesu Kristo. Bwana aachilie hiyo neema katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mnapokuwa mna ibada zile, muhakikishe mnamtanguliza Roho Mtakatifu. Mnamwambia Roho Mtakatifu utuongoze kwenye elimu zetu. Ni kweli wengi mnakuwa na bidii ya kusoma, mnataka kuikamata elimu isiende, lakini bado hamjamtanguliza Roho Mtakatifu.
Ambaye ndio mwalimu atawafundisha hata yale ambayo hamuwezi. Sawa wanafunzi? Lakini pia kuna vile Biblia vidogo wanafunzi. Si ndio? Lakini unajua wazazi wanaweza kununua pia. Si ndio? Lakini mkipata mnakitunza. Nyie mnatoka hapa, nyie sio wanafunzi tu, nyie ni watumishi wa Bwana. Haujui tu mdogo wangu utakuwa mama mchungaji baadaye. Utafanya kazi ya kuhubiri injili huko, si ndio? Kuna watu hapo watakuwa maaskofu, wainjilisti wakubwa. Kuna watu hapo watakuwa mitume na manabii. Kuna wengine watakuwa madiwani, wengine wabunge, kuna wengine watakuwa marais humu, kuna wengine watakuwa mawaziri. Si ndio jamani? Kwa lazima usimame kwenye zamu yako, usikilize kwanza mausia ya Mungu. Mungu anataka nini kabla ya kuikamata elimu. Sawa jamani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Kabla tujaenda kuomba, nilitaka mtushirikishe nyinyi. Kabla tujaomba yale ambayo Roho Mtakatifu ameachilia ndani yetu, tuseme na nyinyi, tuachilie kwenu. Tunataka nyinyi mtuambie ni jambo gani ambalo mnatamani sana sisi tuliombee hapa shuleni kwenu. Mmoja asimame aseme. Usiogope, ndio tumekuja kuomba hivi. Ni jambo gani mnatamani tuliombee hapa shuleni? Hamna la nyie, hamna. Karibu wewe, karibu useme. Usiogope.
Tunaomba mtuombee ufaulu wetu. Kama form 2 tumekuwa chini sana, tumeshika umwisho karibia mara mbili. Kwa hiyo naomba mtuombee ufaulu wetu kwa mitihani ulio mbele yetu, tukapate ufaulu vizuri.
Form 2 kwa habari ya faulu. Ehe. Form 4 mtaka kwenda 5? Mnataka kwenda? Mna nini la kumwambia Bwana asubuhi hii? Kuna mwingine? Form 2 faulu. Karibu mdogo wangu.
Mimi ningeomba mtuombee form 3 na form 2 tufaulu mitihani yetu ya mwisho na tutimize malengo yetu.
Amen. Jambo jema. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio mambo makubwa mawili. Form 2 na form 4, ufaulu wao uwe wa juu. Jamani, tumekuja mara mbili hapa nyinyi wanainjili, hasa mwaka huu ndio mwaka wa kuacha ushuhuda kwa wadogo zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi tutawaombea na tumekuja kwa ajili ya kuwaombea. Sawa jamani? Lakini tunaomba kwanza imani zenu mwelekeze kwa Mungu kwamba Mungu anaweza. Alafu msijidharau, hata kama umefeli mara mbili usijidharau. Sawa? Hata kama umefeli mara mbili usijidharau. Ndani yako sema mimi naweza, nitainuka tena kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama wazazi wamesema wamekata tamaa kwa ajili yako, wanaona kama sasa mtoto umefikia mwisho, waambie wazazi, bado nafasi ipo, sijamaliza bado. Sawa? Sawa jamani? Amina. Basi naomba tusimame juu. Tutasimama juu. Hawa watumishi wataweka mikono juu yenu.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa uzima ambao mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Unafanya
Mungu wetu ni Mungu, na njia za kutoa mautini zina yeye Jehova Bwana. Katika Zaburi ya kwamba Zaburi ule mstari wa 7 na 8 ya kwamba hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, hawa wanataja majumba, sisi tunalitaja jina la Bwana. Sikiza nikwambie mwanafunzi, hata kama kuna wengine wanakuja na uchawi, wanakuja na ilizi, wanakuja na dawa ambazo umepewa ili wafaulu, waibe akili zako. Sikiliza, simama kwa jina la Bwana wa majeshi. Yeye aliyekuumba wewe hajawahi kushindwa na chochote. Wangapi wana imani asubuhi ya leo, mchana wa leo, ya kwamba wanaenda kufaulu tena? Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Inua mkono wako juu, fanya hivi.
Sema wewe shetani, kuanzia leo mimi sio wa chini. Ninakataa, ninakataa kukaa chini, nainuka juu. Elimu yangu iinuke juu, ufaulu wangu uinuke juu. Kuanzia sasa mimi sio wa nyuma tena. Kaa mbele, kaa mbele. Kwa jina la Yesu, yale yaliyozuiliwa na wachawi na waganga, katika jina la Yesu, ulimwambia Yoshua ya kwamba hakuna mtu atasimama mbele yako. Na leo mimi ndio Yoshua. Kila ambaye alisimama mbele yangu kuzuia elimu yangu anaangushwa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Anaangushwa kwa jina la Yesu. Sema anaangushwa kwa jina la Yesu. Sijaja shuleni kupoteza muda, kupoteza wakati, ila nimekuja kuchukua elimu ambayo Mungu aliiandaa kwa ajili yangu. Wewe shetani unaiba elimu yangu, kwa jina la Yesu ifunguliwe. Ya leo lile giza linaloliona wakati wa mitihani,
Shika macho hivi kwa jina la Yesu.
sema ewe giza, ewe giza uliyetumwa.
Nini? Na wewe una nini? Kwa jina la Yesu. Sema nainuka katika jina la Yesu.